Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo nataka kuzungumza kitu, kuiteka nyumba pamoja na vitu vya mtu mwenye nguvu. Tutatumia maandiko yaliyoandikwa katika Mathayo Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 22 mpaka mstari wa 30. Naomba Roho Mtakatifu anisaidie nipate lugha ya kurahisisha ili nizungumze kwa lugha ambayo ni rahisi kwa kila mtu kuelewa. Na kama lugha yangu rahisi haitatosha, basi Roho Mtakatifu pia akusaidie kuweza kufafanulia zaidi na kukupa uelewa kwa namna unavyoweza kuelewa jambo hili, kwa sababu ni la muhimu sana. Nitasoma. Biblia inasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu si mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu watoa kwa nani? Kwa sababu hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajiria. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mtu asiyekuwa pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu alizungumza maneno ya muhimu sana kwa wale ambao mnatamani kujua vita vya kiroho. Jambo ambalo nimejua kwa muda ambao nimeishi kwenye wokovu, Wakristo wengi wanajua maombi, lakini ni wachache wanajua maombi ya vita. Wakristo wengi wanajua kuna shetani na wanajua mambo mengi yanayofanywa na shetani kwenye mambo mbalimbali ya maisha yao, lakini sio wengi wanajua namna ya kumtoa. Haleluya. Wakristo wengi wanajua kuna baadhi ya maeneo ya maisha yao na ya vitu vyao vimeshikiliwa na shetani au ufalme wake, lakini sio wengi wanajua kumpokonya, kumnyang'anya. Na kama wanajua, basi sio wengi wana nguvu za kumnyang'anya. Sio wengi wanaochukua hatua sahihi za kumnyang'anya, za kumwondoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa Yesu akazungumza jambo hapa baada ya kuona confusion hii, baada ya kuona watu wanavyochanganyikiwa kwenye fikra kuhusu shetani anaposhika vitu, shetani anaposhika maisha ya mtu. Jina la Yesu libarikiwe. Watu hawajui, na wanaojua wanashindwa, wanakosa nguvu, wengine wanakosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo haya yalianzia kwenye tukio ambalo lilifanywa na Yesu, alikuwa amelifanya kwa namna hii aliyofundisha. Watu wakalipokea kwa mtazamo uliogawanyika. Waumini wa kawaida, makutano, watu tu wa kawaida wasio na vyeo, wasio na utambulisho maalum, wahudhuriaji tu wa kawaida, wakafurahia jambo lile, wakashangaa limetokea, kwa sababu alikuwa amekuja mtu ambaye bila shaka wote walimfahamu au wengi wao walimfahamu. Huyu mtu ni bubu na ni kipofu vyote, ana pepo na pepo lile limemsababisha kuwa bubu, kadhalika limemsababisha kuwa kipofu. Maandiko anasema Yesu akamponya. Alipomponya, wale watu wa kawaida, makutano wanaitwa, wakashangaa kwa sababu wameona amefanya jambo kubwa sana, na walivyomfahamu na picha yake waliokuwa nayo Wakaona ni kubwa, halingani nalo, kwa sababu picha yao kuhusu yeye walijua ni mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi kwa maana ni mtu tu amezaliwa kwenye ukoo wa Daudi. Wakashangaa mtu wa ukoo huu wa Daudi amefanikiwa kutoa pepo iliyofanya mtu kuwa bubu na kipofu. Wakashangaa, wakaisha kusema ni mwana wa Daudi. Leo ametushangaza mwana wa Daudi. Lakini kundi lingine linaitwa kundi la Mafarisayo. Mafarisayo hawa walikuwa kundi maalum sana, ni wasomi. Tukio likitokea wanalichanganua kisomi zaidi. Wao wakatazama jambo lile kwa mtazamo mwingine. Wao wakasema hii ni nguvu ya ulimwengu wa roho. Wale wengine walisema tu mwana wa Daudi, hawakuona zaidi ya hapo, wale wa kawaida. Hawa wakasema lazima kuna nguvu inayotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho imefanya jambo hili, na huyu anayo. Sasa wakafunikwa ufahamu wasione nguvu ya Mungu, au walikuwa hawajawahi kukutana mahali Mungu anatenda miujiza mikubwa kama hii. Walishaona wachawi zaidi wakitenda mambo ya kushangaza makubwa. Kwa akili yao ikaenda moja kwa moja upande ule, wakasema huyu pepo roho ndani mwake alionalo analolitumia ni kubwa kuliko la huyu iliyokuwa ndani ya huyu, linaitwa Beelzebuli. Wakasema huyu anatumia Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Kwa Beelzebuli mkubwa wa mapepo mengine ameondoa mapepo haya mengine yaliyokuwa ndani ya huyu, yaliyomfanya kipofu na bubu. Wao wakalitazama kwa sura hiyo. Yesu hakujihusisha na wale wa kawaida waliosema mwana wa Daudi, akajielekeza kwa hawa wanaosema ametumia Beelzebuli mkuu wa pepo kutoa pepo. Akawaambia kanuni ambazo ndizo nataka kuzungumza, kwa sababu wengi wetu tunajua kwamba kama si sasa, wakati fulani iliwahi kutokea, na kama sio kwetu, kwa mwingine anayetuhusu iliwahi kutokea. Wengine tunajua uzao wetu ulivyofungwa, wengine tunajua fedha zetu ilivyofungwa, wengine tunajua ambavyo baadhi ya maeneo mbalimbali tumeshikiliwa na yameshikwa. Tunafanya jitihada kwa matokeo madogo au hakuna kabisa, kwa sababu kuna maeneo ulimwengu wa roho ambao si kwamba unatuzidi nguvu, lakini hatujakuwa na maarifa ya kujua tunafanyaje. Si kwamba yeyote aliyeshika au nguvu yoyote iliyoshika hicho kilichoshikwa, sio kwamba inatuzidi nguvu, hapana, ila hatuna maarifa ya kujua tunafanyaje, pengine kwa sababu zingine za kibinadamu tu, wengine uoga, wengine kujihurumia, kwa sababu vita haviwezani na mtu anayependa kujihurumia. Vita aina yote, hata ingekuwa ya kimwili ya kawaida ya kijeshi, hakuna maaskari wanaojihurumia wanaweza kwenda vitani. Maaskari waoga hawezi kwenda vitani. Maaskari wanaoogopa kuumia hawawezi kwenda vitani. Hakuna mtu anaweza kutaka apate ushindi kwenye vita huku yeye mwenyewe ana hofu ya kuumia. Wakristo wengi wana hiyo. Wanaofanyiwa na shetani hawapendi. Lakini kuchukua hatua sasa, wacha nimkabili shetani huyu, nimpokonye, nayo pia wanaogopa. Kwa wanabaki hapo katikati, wanabaki wanateseka. Jina la Yesu libarikiwe. Na kwa hiyo hawezi kupigana vita. Kwa hiyo wanashindwa vita kwa sababu wanaogopa kuumia vitani. Lakini hawajui hata bila vita wako wanaumia. Ni bora amka, pigana. Kwa Yesu akasema kuna kanuni kadha. Moja akasema kila ufalme ili uendelee kusimama na uendelee kushikilia unachoshikilia, lazima uhakikishe katikati yake hakuna mgawanyiko. Na katriki kako hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Taka kuikamata nyumba yako, wewe na mume wako, wewe na mke wako, anawagawa ninyi wawili kwenye mitazamo, kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye mambo mbalimbali. Kisha wagawa, omba hata mkiomba namna gani. Kwa sababu hampatani kwenye fikra, Unaomba wewe, anakuzunguka huyu, anakushambulia huyo huyo mwingine. Kienda hivi anazunguka hivi, anapitia mwenzako. Taka awazubaishe na miliki, atafanya mgawanyike. Ufalme uanze kushambulia ufalme wenyewe, shambuliane wenyewe kwa wenyewe. Walipomwambia Beelzebuli anatoa pepo, kaambia hilo halipo. Usije ukadanganywa kwamba kwa kanuni hii ya Yesu, kwa sababu aliyezungumza hivi ni Yesu, ni Mungu, anajua kanuni zote za utendaji wa mapepo, anaelewa. Anasema kwa kawaida hakuna pepo linatoa pepo. Ukienda mganga akakudanganya pepo limetoa pepo, amekudanganya. Kanuni ya Yesu inakataa. Hakuna mganga anafukuza mganga, hakuna kitu. Wale wanajuana na ni ufalme mmoja. Enda wakusaidie, watakuzunguka tu. Huyu atatumiwa na huyu, watakuzunguka tu. Wanachukua hela kwako, pepo linaongezwa kutoka kwa yule. Huyu anajifanya kama anatoa, anachukua hela, yule anarudisha. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna mganga anaharibia kazi mganga mwenzake. Lakini macho watakufanyia, lakini hakuna kitu cha namna hiyo. Akasema shetani akimtoa shetani, ufalme wake utasimamaje? Kuna vitu tunadhani tupo, kumbe hatupo. Ndivyo Kristo wengi walivyo. Wanadhani wapo, kumbe wanarimotiwa. Maisha yao yanarimotiwa, maombi yao yanarimotiwa, utoaji wao unarimotiwa, uelewa wao unarimotiwa. Hawapo kwa sababu hawajaelewa wanapigana na nani na kwa kanuni zipi. Wanafanya kama adui anavyopendelea, kwa sababu hatujajua siri inayoendelea katika ulimwengu wa roho. Tunakuja juu juu, Mungu tupe hela, Mungu tuponye, Mungu tubariki, Mungu tuongeze, Mungu fanya nini. Tunasema maneno ya juu hapa, lakini hicho tunachosema tupate, kwa nini hakipo? Hatujui. Nguvu gani imekishika? Hatujui. Kwa Yesu akasema, mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umewajilia. Nakaja mstari wa 29, awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Unasema mimi nataka nirudi kwenye kiwango changu nilichokuwa nacho. Chaweza kuwa cha kiroho, chaweza kuwa cha kihuduma, chaweza kuwa cha ushirika, mawasiliano ya kimungu na Roho Mtakatifu, chaweza kuwa cha kifedha, chaweza chochote kile. Nataka nirudi. Kabla hujasema nataka rudi, jiulize uliondokaje? Nini kilitokea? Ni nguvu gani ilikuondoa? Unaweza kuikadiria nguvu yake, uwezo wake. Ilikishaikadiria ujue unahitaji nyenzo gani, mbinu gani, maombi gani. Kwa sababu huwezi kupigana kitu kina nguvu gani, kina silaha gani, kina uwezo gani. Jina la Yesu libarikiwe. Nini kimekushika na kimekushika kwa muda gani na kwa nguvu gani, kwa uwezo gani, na unafanyaje? Yesu akasema mtu akiwa na nguvu, ameshakamata kitu, amekiweka kwenye himaya, unanielewa nachoongea? Huendi kumnyang'anya hivyo hivyo, lazima umzidi kwanza nguvu. Kiwango cha nguvu unayotumia, kiwango cha mamlaka unayomkabili nacho kiwe juu ya mamlaka aliyonayo, na lazima ianzie kwenye uelewa. Unajitambua wewe una mamlaka gani, na kama unatambua unaitumia hiyo mamlaka. Ukikutana kabila na jambo, unaliona kabisa hili jambo ni kubwa, alihitaji kuenda zaidi, haendi. Haleluya. Unamkuta amebakia, Mungu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nifungulie, nifungulie mlango. Yesu hajawahi kufunga mlango. Anasema nimeweka mbele yako mlango ulio wazi, wala hakuna afungaye. Inatakiwa wewe ujue ni nani katika Yesu. Usimame kiujasiri, utumie mamlaka uliyoipata katika Yesu Kristo. Unataka kuondoa biashara yako kwenye mikono ya mtu ameiteka, haiendi, unaweka mtaji, unazamia humo, unakopa na zingine, unaongeza tu deni, zinazamia humo, unaenda unakopa na zingine zinazamia humo. Unataka kutoke hapo. Kuna wengine ni mizimu. Mizimu tu imeshasema wewe Bwana hautafanikiwa, wewe wetu. Sasa Yesu fungua mlango, hawezi sifanye chochote. Mengine unaacha kula muda fulani, unaamua kusema hii vita hii nataka nirudishe uchumi wangu, iwe mizimu, iwe kuna nani aliroga, iwe kuna si kitu gani, kuna mganga gani, nataka nirudishe. Unasema hii vita na nina mamlaka katika Yesu Kristo. Unaamua maombi, unaamua kupiga, unaamua kuharibu, unaamua. Saa ingine unalazimika kuacha kula, saa ingine unaacha hata kulala nyumbani.
Tanda unaacha kwanza siku kadhaa kadhaa, unakabiliana nayo. Unasema usipomzidi utamnyang'anya kitu hata kimoja. Na wewe watu wengine wanachanganya, wanafikiri kwa sababu wana Yesu automatically wanamzidi shetani na wajumbe wa shetani kwa sababu wana Yesu. Kuwa na Yesu ni kitu kingine na kumtumia Yesu ni kitu kingine. Utakaposhindia ni pale utakapojua kumtumia Yesu. Wakristo wengi wana jina la Yesu, hawajui kutumia jina la Yesu. Wana mamlaka lakini hawajui kutumia mamlaka. Kwa hiyo usiseme tu kwa urahisi mambo yalishakuwa, Yesu alishanifia na mimi nishaingia ndani ya Yesu, yameshakuwa. Si hivyo. Na mengine hayako hivyo. Kwani ukiwa na risasi zinajipiga zenyewe? Huna ujuzi na bunduki, utapiga risasi hata kama unazo na bunduki unayo. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mambo mengine, swala si tu kuwa na Yesu, swala ni kuwa na Yesu, kujua kutumia jina lake, kujua kutumia mamlaka yake. Wengine hawana imani ya kutosha kusimamia jambo wasiumbe. Anaanza siku mbili tatu ya nne ameanza kuyumba. Vita vingine vinahitaji mtu asiumbe. Mtaendelea na vita mpaka matokeo yatoke, mpaka adui akimbie, mpaka adui ashindwe. Kwa ufupi anasema usipomfunga kwanza hutachukua chochote nyumbani kwake, na hutamfunga kabla hujamzidi nguvu. Mahali alikuwa na control, lazima ufike level uende vina ambavyo unafikia mahali fulani anapoteza control. Kama ni mizimu inafika kiwango inapoteza control, wewe unaanza kucontrol. Kama ni wajumbe fulani wa shetani wanafika level wanapoteza udhibiti, wewe unakamata usukani, wewe ndio unadhibiti. Huwezi kupokonya mtu bado ana nguvu ya udhibiti ambayo wewe hujaifikia. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tusiwe waoga, tusiwe wasio na imani, tusiwe walio na silaha lakini hatuzitumii, tusiwe wanaogopa vita.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi, ni mawazo